Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye makala ya Wako Wapi. Mtazamaji, hii leo tumefululiza hadi kaunti ya Mombasa. Lengo ni kukuletea wale watu uliowaenzi ambao ulikuwa unawaona siku nyingi kwenye runinga yako ama ulikuwa unawasikiza kwenye redio, lakini sasa huwasikizi sana. Umetaka kujua wako wapi, na hili ni jukwaa lako kuweza kuwapata wale uliowaenzi. Ndiposa tumefika Mombasa ili kupata fursa kipekee ya kuzungumza na wale unaowapenda, na hii leo tumepata mbunge wa siku nyingi ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa eneo bunge la Changamwe, vilevile amekuwa diwani wa miaka 15 katika wadi ya Mikindani, na vilevile wakati mmoja pia alikuwa naibu wa waziri. Si mwingine ila ni Ramadhan Seif Kajembe. Mmekuwa mnamuulizia amenyamaza siku hizi anafanya nini? Basi tumempata, ataweza kutuambia siku hizi yuko wapi na anafanya nini. Karibu kwenye makala ya Wako Wapi. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Asante sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi kwenye makala ya Wako Wapi. Wakenya wamekuwa wanakuulizia kidogo umenyamaza, wanashangaa uko wapi siku hizi unafanya nini, na tunashukuru sana kwa maana umeweza kutupa muda wako kipekee. Umekuwa busy sana lakini umesema lazima uzungumze nasi, tunasema asante. Wakenya wangependa kujua siku hizi uko wapi na unafanya nini?
Kwa hakika sijanyamaza kwa sababu kwa miaka 3 sasa nilipewa kazi na Rais Uhuru Kenyatta nikiwa ya uwenyekiti katika Kenya Ferry Services Limited.
Naam.
Kwa hivi sasa mimi ni mwenyekiti wa shirika hilo la serikali na nitamaliza tarehe 23 Juni mwezi ujao, ndio nitamaliza miaka 3 nimehudumia shirika la feri.
Naam.
Labda pia nikwambie, nikiwa katika shirika hilo nimefanya kazi na bodi yangu, maanake bodi ya Kenya Ferry. Tumefanya mambo mengi katika Kenya Ferry.
Naam.
La kwanza nikiwa hapo na bodi yangu tumeleta feri mpya kupunguza msongamano wa kupita katika channel ya Likoni. Tumeleta feri moja kwa jina inaitwa Jambo, ni ya kisasa na inachukua watu wengi sana, inabeba watu 1,600 kwa mara moja, na inachukua gari ile gari 90 kwa wakati mmoja, na kwa hiyo imepunguza ule msongamano.
Naam.
Hiyo feri tumeleta wakati mimi ni mwenyekiti na nilienda, tulinunua kutoka Taki na niliitwa huko, tulikwenda huko Taki na nikakabidhiwa hiyo feri na wenye kampuni hiyo inayojenga feri.
Naam.
Kwa hakika pale imepungua. Pia vitu vingine ambavyo tumefaulu katika Kenya Ferry,
Naam.
tumeanzisha sasa feri ya Mtongwe, Mtongwe kuja mjini, mjini kurudi Mtongwe. Feri hiyo zamani sana, mwaka wa 94 ilikuwako, kukawa na ajali mbaya ikafungwa.
Naam.
Sasa tumeanzisha kivuko hicho pia sasa kinafanya kazi Mtongwe kuja mjini na kutoka mjini
Naam. Naam.
kwenda Mtongwe. Kwa hiyo watu wa Mtongwe wamefurahi sana na watu wa Mombasa nzima kwa jumla wamefurahi sana.
Naam. Naam.
Na pia unajua, wakati niliingia Kenya Ferry kama mwenyekiti, ardhi kubwa za feri zilikuwa zinanyakuliwa, kama pale feri ukifika kwa Rams hii ya hapa mjini, watu walikuwa wale wanaonyakua ardhi waliitolea macho. Kwa hiyo kazi nilofanya na bodi yangu, tuliweka ukuta, ukipita pale una ukuta mkubwa pande zote mbili. Sasa hakuna mtu mwenye jicho hilo.
Naam.
Na juzi ukivuka feri upande wa Likoni, kuna ardhi yetu kubwa ile watu wanakaa pale kuuza uza vitu kufanya nini, pia ilikuwa inakwenda, lakini tukapambana na wale ambao wanataka, tukafikishana High Court mpaka wakaenda Supreme Court, Na juzi pia tumeshinda hiyo kesi.
Naam.
Kwa hiyo ardhi sasa ni ya feri.
Naam. Iko sawa.
Na sijui kwa nini wale wanyakuzi wa ardhi walikuwa wanashindana na sisi, kwa sababu sisi tuna hati maalum ya kumiliki hiyo ardhi.
Naam. Umekuwa mwana ODM kwa miaka mingi sana. Mtu angekukata hivi angeona damu yako ikitiririka ni ODM. Lakini kidogo sasa wewe ukaasi chama cha ODM, na pengine wengi wangependa kujua ni nini kilikufanya ukakiacha chama cha ODM.
Nilihama ODM kwa sababu wakati huo sasa kulikuja fitina nyingi. Unakumbuka tukiwa ODM ile Pentagon, tulikuwa na mkao unaitwa Pentagon.
Naam.
Sasa kwa vile hatueleani, Musalia Mudavadi akatoka kwa sababu hatueleani kwenye mkao mkuu wa ODM. Mudavadi akatoka katika ODM. Tukiendelea hivyo, Ngilu naye akatoka katika ODM. Wani watu tulimwacha Raila wakati huo, tulimwacha kidogo, maana tuliona kuna shida fulani za siasa. Mudavadi akatoka, Ngilu akatoka, Ruto ambaye ni deputy president naye pia akatoka. Huyu president pia alikuwa ni mwenzetu, hakuwa kwa Pentagon lakini alikuwa ni mwenzetu. Yeye pia akashika mrengo mwingine. Katika kuendelea hivyo, Kajembe naye pia akatoka. Nikatoka kwa sababu uongozi ulikuwa si mzuri sana. Na tukaona, na haswa shida ilikuja wakati tulizungumza tukasema, tukimwambia tukamwambia Mheshimiwa Raila Odinga, sisi tunataka umchukue Ruto kama deputy wako. Sasa yeye akakaa hakujibu, tukamwona, lakini tunavyomjua Raila hakujibu, tukajua huyu hana haja na Ruto. Kisha ndio akachukuliwa Mudavadi. Sasa fujo hapo zikaendelea za siasa huku na kule. Na wakati uchaguzi ulipokuja sasa wa rais, kusema kweli, Uhuru Kenyatta alipigiwa kura na watu wengi na pia akapata kura nyingi kutoka bonde la Ufa. Imani yetu tulijua ikiwa Raila Odinga amemchukua Ruto na zile kura amepata, zile kura atakazopata na atakazopata bonde la Ufa angekuwa rais. Lakini kura za bonde la Ufa kama unavyojua nyingi zilimpa Mheshimiwa Rais Kenyatta, Uhuru Kenyatta, na akachukua kiti. Na tulimwambia mimi baada ya uchaguzi, mimi pia silianguka ule uchaguzi wa senator nilipoingia, tuliposimama. Basi yeye sasa Raila amekwenda kwa petition. Mimi nikaona nikupoteza time.
Wewe ni kigogo wa siasa Pwani na hasa Mombasa, na nafasi kama ya useneta haiwezi kushinda katika macho ya mtu wa kawaida ambaye, kwa sababu watu wanakupenda. Ilikuwaje ukapoteza nafasi ya useneta katika kaunti ya Mombasa? Ni nini kilichangia?
Unajua, kama nimekwambia, ndani ya ODM hapa Mombasa ilikuwa tumeamua kama ODM Mombasa kwamba tunapiga kura 6 piece, na mimi kama candidate wa senator pia hapo ni katika hiyo 6 piece. Lakini wenzangu wengine ambao pia tulikuwa ODM wakienda kufanya kampeni kando kama siku, wanasema pigieni 6 piece, pigeni kura 6 piece, lakini minus 1. Na hiyo minus 1 ilikuwa Ramadhan Seif Kajembe. Kwa hiyo tuligongana wenyewe hapo kwa ODM swala hili. Na wajua, saa nyingine katika Swahili, katika siasa tunasema umechengwa, umechengwa, lakini naamini kura yangu iliibiwa.
Umekuwa siasani, umewakilisha wapiga kura Changamwe na Mikindani kwa miaka 30 kwa jumla, ni jambo gani ambalo unajivunia sana kuwahi kuwafanyia waliokuchagua?
Kitu ambacho nimefurahi, Changamwe constituency nilipeleka mada kwa sababu ni eneo kubwa la ubunge. Nilipeleka mada igawanywe mara mbili ili kwamba hiyo Changamwe iwe na constituency mbili, na Mungu akajalia nikafaulu, ikawa tuna Changamwe wenyewe constituency na ikazaa Jomvu constituency. Kwa hiyo tumepeleka utumishi kwa umma karibu na umma. Kisha wakati huo huo katika wodi ya Mikindani, wakati huo nilikuwa councillor, nilisaidia kwamba Mikindani nilikata tena mara mbili, tukawa na Mikindani wenyewe ward na Jomvu ward. Na nikiwa mbunge pia, ile upande ule wa Changamwe tuliongeza ward moja inaitwa Airport Ward in the same Changamwe constituency, na tukaongeza tena ile ward ya Kipevu, tukaongeza ward hapo. Kwa hiyo tumeongeza ward tano karibu kihesabu iko through my initiatives.
Naam.
Na pia constituency tukagawanya zikawa ni mbili. Ile sehemu ya town ikabakia Mvita, hiyo ni Chuda Estate na Chuda 4. Na pia nikiwa mbunge, kitu ambacho najivunia zaidi, nimeanzisha high school tatu, full fledged high schools, na nimechimba msingi huko Miritini Secondary School ambayo leo inafanya vizuri sana. Hiyo nimeanzisha nikiwa mbunge wa Changamwe. Jomvu Girls High School. Jomvu Girls High School inafanya vizuri sana. Hiyo ni high school ya pili. Alafu na Kajembe High School. Sikutaka mimi kujenga shule itwe jina langu, lakini kwa ile juhudi niliyofanya wananchi wakaamua na huyu naye tumpe heshima shule moja iitwe jina lake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna Kajembe High School.
Naam.
Nimejenga hospitali.
Kuna wakati umewahi jutia kuingia siasani?
Mimi kwa hakika sijajuta. Si hakuna wakati nilijuta kuingia katika siasa. Kwa sababu kama unaona udiwani na ubunge umefanya 30 years. Hiyo ni hapo siwezi kusema najuta. Kwa sababu hivi leo kukwambia sijuti hivi leo. Hata kama mimi nimekaa tu hapo na ule mke wangu amuona pale, tumekaa tu, nina pension, donge lile la pension zuri kubwa, na mimi nimepata hilo donge kutokana na kura za wananchi kuniweka miaka mingi bunge, miaka 15.
Naam.
Si donge liko. Mara yule bibi uniuliza washaleta mwezi huu. Kwa hiyo sijajuta.
Naam.
Lakini mimi na wakati huo mimi unaona nimekaa miaka 30. Ilikuwa kila election ikija wabunge wa pwani walikuwa 21. Basi wanarudi watano au sita.
Naam.
Mimi nimo narudi. Ikija nyingine ikifanya uchaguzi wanarudi watano au sita. Mimi nimo. Uchaguzi wa tatu nikasema sasa ionekana kuna shida hapa pwani ya wengi watu kutolewa na kurudishwa. Lakini mimi kazi yangu kubwa ilikuwa wakienda naambia kwaherini, wakirudi kwa sababu niko naambia karibuni.
Mheshimiwa, tutakamilisha mahojiano haya bila kuzungumzia siasa katika familia. Baada ya uchaguzi wa eneo bunge la Jomvu kulikuwa na madai kwamba kuna uhasama katika familia, kuna ugomvi, kuna kutoelewana. Je, ni kweli au ni swala ambalo lilisuluhishwa?
No, unajua kidogo kuliingia fitina za familia kabla ya uchaguzi wa Jomvu na baada ya uchaguzi wa Jomvu, kwa sababu wale waliosimama, mmoja ni mtoto wangu ambaye sasa ni marehemu, yule wa kwanza, yeye alipigania ubunge wa Jomvu constituency, na yule ambaye alikuwa anapigana naye Ambaye ni mbunge sasa, Badi Twalib, ni mtoto wa dada yangu, sijui umeelewa. Sasa mtoto wangu amesimama, mtoto wa dada amesimama, na Badi Twalib ajua mimi ni mjomba yake. Kwa hiyo kuna wengine walitake side huku kidogo, wengine side huku, lakini wakati huu sasa nimejaribu kuleta reconciliation kati ya dadangu na watoto wetu wote. We are one people now, we are one family. Hatuna hiyo mgogoro tena. Lakini siku Badi Twalib akisema hapa hasimami tena ubunge, hasimami tena ubunge, mmoja atatoka hapa kupigania ubunge wa Jomvu constituency. Hii ni home constituency.
Zungumzie marupurupu ya shilingi 250,000 ambayo wabunge wamependekeza kujiongezea. Wakenya wamelalamika sana na baadhi ya viongozi ambao si wabunge wamewakosoa wabunge kwa kuwa binafsi na kujitakia tu hao. Kwa mtazamo wako, unaona ni sawa kuitisha hayo marupurupu ama si sawa?
Mimi nimekuwa mbunge miaka 15. Wabunge kila siku wanavutia, wanajivutia wenyewe mambo mazuri. Waswahili wasema mwamba ngozi anaichuna ngozi, si mpaka uivute kwako ile ngozi ndio uchune. Sasa ndio hao wabunge wetu hawa, hivyo ndio wanafanya. Lakini maoni yangu ni kwamba ikiwa bunge wants to improve the standards of parliament, na pia katika mambo ya pesa, they should also, kitu muhimu wa improve maisha ya watu Kenya pia, kwa sababu maisha, matumizi yamekuwa juu, na matumizi yamekuwa juu, na wananchi lazima bunge litafute njia ya kuweza kuona pia wananchi wamefaidika kimaisha, wawe na uwezo wa kununua unga bila tabu, kununua nyama bila tabu, kukodisha nyumba bila tabu, na mambo kadhaa ya wananchi. Nafikiri hayo yaangaliwe kwanza, na wakiangalia mambo ya wananchi kwanza, ndio ukija uchaguzi watachaguliwa kwanza, si kweli? Watachaguliwa kwanza, lakini wakiwa walafi ni matatizo. Wakifanya ulafi watapoteza vitu vyao.
Mheshimiwa, tuzungumzie vita dhidi ya ufisadi kwa sababu sasa ni gumzo ambalo linazungumzwa kila mahali. Serikali ama tuseme Rais Uhuru Kenyatta amejitokeza na kusema kwamba anataka kutokomeza ufisadi nchini. Unahisi kwamba mbinu wanazotumiwa DPP, DCI na wengine ambao wanahusika na EACC zinapaswa kuendelea hivyo ama kwa mtazamo wako zibadilishwe kidogo, na unahisi kwamba kila kitu ambacho kinafanywa kinafanywa kwa njia sawa?
Kwanza nataka nimpongeze rais. Nampongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kuweza kutangaza ufisadi ni janga la kimataifa, yaani ni janga la taifa. Leo hata wewe kama umefanya kazi kwa shirika fulani na unaiba na unakula pesa za nchi, unakula pesa ambazo zitainua wananchi, nchi nyingine unanyongwa, lakini hapa kwetu huwezi kunyonga mtu. Tutalia sote, maana hatukuzoea mambo. Unaenda nchi kama China na kwengine adhabu ni ngumu. Ndio unaona mimi nimekuwa mwenyekiti wa Kenya Ferry miaka 3 namaliza mwezi ujao. Hata 1 shilling nimehakikisha hata 1 shilling isipotee, kwa sababu umewekwa. Waswahili wasema cheo ni dhamana. Cheo unachopewa si chako bana, ni dhamana. Na dhamana, wanaotukupa hiyo dhamana ni wananchi. Sasa wale wanaokupa dhamana kwanza waangalie, alafu ndio ujiangalie binafsi. Mimi nashukuru namaliza wakati wangu. Nilikuwa nafikiria rais atanipa renewal, ataniongezea miaka 3, lakini pia namshukuru kwa kuniweka hiyo miaka 3. Ha? Na akinipa nyingine sikatai, nitachukua. Si ndio?
Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi. Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala ya Wako Wapi, tukiwa hapa Mombasa katika Wadi ya Mikindani katika eneo bunge la Changamwe. Shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi. Mola akiridhia, wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine. Iwapo kuna yeyote ambaye ungependa kumwona kwenye makala haya Wako Wapi, unashangaa alienda wapi, basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNKenya au @MaryKilobi. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Tuonane wikendi ijayo.